Mambo vipi? Komoe Stars, Koma Sava. Mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Niko naye hapa bwamba kweli kweli, David Kampista, karibu huwe nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yanayopewa nguvu kubwa mno na kampuni bora ya kuzalisha na kusambaza bati aina zote. Hapa nazungumza na Bati Quality, hawa ni mabingwa kweli kweli. Kipindi hiki cha mvua, kwa nini utaseke ulale na beseni ama ulale na masufuria? Usubiri inyeshe ili ukinge panapovuja, wakati sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako. Tunakupa huduma bora za bati alafu ina warranty ya muda mrefu, yani miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Karibu tuzungumze naye David Kampista, lakini kubwa zaidi ni usajili ndani ya cha Yanga. Mambo mengi yanazungumzwa. Faisal Salum Feitoto, mwamba kutoka Zanzibar, dili yake ni kama kwamba linakwenda kutimia muda wowote. Ile riski aliyoichukua kutoka Yanga kwenda Azam, Waswahili wanasema imelipa. Kampista, uko vizuri?
Niko sawa, niko sawa, uzima upo.
Uzima upo?
Maisha yanaendelea, wala tulalamiki.
Ndio. Na kama tulalamiki tunamshukuru Mungu. Bwana, kama picha hivi zimeshaanza kuvuja za Faisal Salum, tunasubiri zivuje wakati anatambulishwa, lakini zimeshaanza kuvuja mapema hata ligi haijaisha.
Yeah, unajua Fei ame set standard yake as a player.
Yes.
Kwa hiyo licha ya kwamba aliondoka Young Africans, lakini kumbuka Yanga bado alikuwa anamhitaji Fei.
Okay.
Hata kipindi kile anaondoka, kuna attempt zilifanyika kwa ajili ya kuona namna gani anasalia licha ya songo mbingo za hapa na pale, lakini still Yanga walionekana bado walikuwa wanahitaji huduma ya Fei, lakini kwa sababu tayari mazingira yalikuwa yamekwisha badilika kwa wakati huo, tayari ushawishi mwingine wa kifedha ulikuwa umeshafanyika, fedha ambayo ilikuwa ni nyingi kwa nyakati hizo.
Kuhakikisha anabaki. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata ningekuwa ni mimi Fei ningechukua hatua za kuondoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine.
Yes.
Wanasema mtu alikuwa anapigania haki yake ya kimsingi.
Yeah.
Kwa hiyo Fei tunasema alipigania vita yake vizuri, kwa sababu alivyoondoka Yanga alikoelekea amekwenda kuprove kwamba yeye ni mchezaji wa daraja kubwa kiasi gani, kiasi kwamba hata ambao walipishana naye ambao ni waajiri wake wa zamani wameendelea kuimisi huduma yake.
Yeah. Ndio. Yes.
Umeelewa vizuri, wameendelea kuimisi huduma yake. So
Huduma yake.
na inaonekana hapa katikati ni kama walikutana vizuri Fei na Engineer Hersi.
Okay.
Baada ya tofauti, wanasema binadamu huwa wanagombana, mwisho wa siku wanazungumza meza moja, wanamaliza tofauti zao. Na nadhani Yanga na Engineer Hersi na Fei wameshamaliza tofauti zao.
Okay.
Sasa swali linakuja kwamba watu wanaomzunguka, kwa sababu stories zilikuwa nyingi sana kuhusiana na Fei na Young Africans.
Yeah.
Sasa watu wanaomzunguka ni wakina nani ambao wenye influence ya kumfanya labda afanye maamuzi tofauti na hayo ambayo yanatajwa sasa hivi anaweza kuyafanya? Inawezekana kaja Young Africans, lakini kuna upande mwingine unaonekana pia unatamani huduma ya Faisal kwa sababu ni mchezaji mkubwa, kwa sababu ana uwezo, ana ushawishi ndani na nje ya uwanja.
Yes. Yeah.
Si Simba, si Kagera Sugar ambayo haitamani kuwa na Fei, haitamani kuwa na Fei.
Kiufupi kwa hapa Tanzania, yani na mimi nataka niseme hivyo hivyo. Kiufupi hapa Tanzania hakuna timu isiyotamani kuwa na Faisal.
Haipo.
Lakini Kampista, ukichunguza kwenye vyanzo vingi vinasema Young Africans wana 90% ya kumaliza hii issue kuliko mnyama, kwa sababu taarifa za uhakika bosi alizungumza na Faisal Salum kwa maana ya Mo.
Haipo.
Kikao kilifanyika saa 2 usiku.
We.
Alimwekea milioni 600 mezani.
We. Hey.
Vitu hatari hivyo.
Hey.
Ili dili litimie.
Wacha.
Dogo alionyesha kuwa tayari kwa asilimia takriban 100. Milioni 600. Lakini issue kubwa ni kweli kile kipengele cha B moja kwenda Yanga kipo. Zile sio story. Sasa hapo ndipo kumekuwa kuna ugumu mkubwa baina ya Fei na Simba.
Na Simba Sport
Na kwenye mkataba ule, kwa kuwa ilikuwa ni shindikizo kwa Mheshimiwa Rais, Yanga ndo kama vile waliuandaa. Kwa hiyo wanaujua mkataba wao nini walikifanya.
wanajua namna ya kucheza nao. Kwa Yanga
Kuna vitu waliviweka, wametanguliza mbele alafu twende.
wamejitangulizia, wamejipigia pasi.
Kwa hiyo na kwenye mkataba unazungumza kwamba timu yoyote inayomtaka Fei, Yanga wanatakiwa wawe wa kwanza kujulishwa.
Alafu mwendo wanao wao. Sasa Yanga hawajafanya vizuri sasa.
Sasa vizuri vipi kaka, mpira fitna? Vizuri vipi mpira fitna?
Lakini utawapongeza Yanga kama walifanya hivi.
Yes.
Kwa sababu walikuwa wanafahamu ni mchezaji wa daraja lipi ambaye walikuwa wanampoteza, hilo mosi.
Yeah, ni kweli.
Lakini ni funzo pia, kwa sababu iwapo Young Africans wangemthaminisha Feisal nyakati hizo, wasingekuwa wanakutana hii changamoto ambayo wanakutana nayo hivi sasa.
Yes. Very sure.
Kwa sababu tunasema hata kwenye makazi, yani kuna nyakati usisubiri mpaka mtu wa nje aje kumthaminisha mfanyakazi wako.
Yeah. Ni kweli.
Wewe mwenyewe fuatilia trendi ya mfanyakazi wako, anafanya vipi kazi zake.
Yeah. Yes.
Sawa, ni ngumu sana kwa mwajiri kumpandisha daraja mfanyakazi, lakini serikali ndio unasikia vyeo vinapanda.
Yes.
Muite kaa mezani, unaona kabisa huyu ni tunasema kwamba ni faida kwa taasisi.
Yeah.
Sawa, kwa kama ni asset kwa taasisi, lazima wewe uone namna gani ya kukaa naye mezani na kumtengenezea mazingira afeel kwamba hapa ni nyumbani.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwa Young Africans kipindi hicho, kama ukisikia mshahara alikuwa anapata, unaona kwamba Fei kuna alikuwa anastahili zaidi ya hicho ambacho alikuwa milioni 4.
Yeah, alikuwa anastahili. Si ilikuwa inazungumzwa milioni 4. Yes, kweli milioni 4 za kumpa Fei jamani.
Sasa milioni 4 kusema kweli pale mimi pale wakina engineer sikuwaelewa.
Unajua Yanga iliwashusha nani, alafu wakatikiswa wakapanda mpaka milioni 16. Mlikuwa wapi kutoa hizo 16?
Walikosea.
Umeelewa eh?
Timing mbaya, lakini wanasema ndio shule.
Kampista, ishu kubwa Feisal Salum ipo kwa mamake mzazi. Inasemekana kijana hana shida. Yaani yeye amesema yuko tayari kurejea, fedha si ipo, fedha ya kueleweka.
Sasa
Wamemwambia alichokuwa anapewa Aziz Ki kwako huenda kikapungua kidogo sana. Aziz Ki ni mchezaji namba 4 kwa kulipwa fedha nyingi barani Afrika.
wewe sio kwa bahati mbaya. Sio bahati mbaya.
Sasa naambiwa unapungua kidogo. Mama.
Kwa hapa hata mama hawezi kuzuia. Unajua mwisho wa siku football is about passion pia.
Yes.
Hebu unaweza kuingia kwenye makabasha yako ukaniambia mchezaji mwenye vinasaba na timu A akafanikiwa kuonyesha performance kwenye timu B, hususan kwenye hizi za Kariakoo.
Team B.
Yaani mchezaji ambaye ana vinasaba ameshatengeneza utawala kwenye club fulani, let's say Yanga.
Yes.
Lini mchezaji yupi kwa mara ya mwisho umeona ameenda kushine kwa upande wa Simba?
Yeah.
The same kutoka Simba akoja, wengi tumeshuhudia wanashindwa.
Ni changamoto. Yes. Yeah, hata Clatous Chota Chama pia Mwamba wa Lusaka kufanya vizuri, lakini ikumbukwe kina Mkude, hata kina Haruna Fabregas Niyonzima hawakuika hivyo pia.
Chama mwenyewe ana struggle, Jonas Mkude. Yani sio au kina Israel Mwenda ilikuwa bado hawajatopea, yani ile walikuwa ndo kwanza wanaingia bado, lakini ukuta mchezaji kweli ameiva na timu fulani, yani either Simba au Yanga, alafu baadaye akaswitch akaenda upande mwingine.
Yes. Yeah. Yes.
Si mimi sijui, labda utanikumbusha, utanisaidia.
Ni changamoto.
Hiyo uioni.
Yes, ni ngumu kuiona.
So nini ambacho namaanisha ni kwamba mimi namuona Fei akifanikiwa ndani ya uwanja iwapo atarejea Young Africans.
Okay.
Mtazamo wangu, yani platform ambayo itamfanya Fei aendelee kushine Young Africans.
Yes. Sawa.
Sina maana kwamba hawezi kushine akiwa na Simba Sports, lakini platform ambayo tayari ilisha introduce, halafu akapata mashabiki ambao wanampenda sana.
Yes. Yeah.
Unajua football yetu lazima watu, yani watu
Yes. Watu lazima wakukubali.
wamekukubali.
Very sure.
Fei Yanga walimkubali tayari, alikuwa ndo mfalme wa Young Africans baada ya Niyonzima kuondoka, kama unakumbuka kina Shishimbi alipoondoka.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo Fei atakaporejea tena Young Africans, tafsiri yake anakwenda kuongeza mahaba na mashabiki, anakwenda kuwa mchezaji mkubwa maradufu. Alafu kumbuka hii ni project ambayo kama kuna wachezaji fulani fulani wataondoka, tafsiri yake timu itacheza kumzunguka yeye.
Yes.
Sisi umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa Simba naona Simba wana wachezaji ambao wanaweza wanacheza kama Fei, ingawa Fei ni top top, au sio?
Ni kweli.
Lakini kulingana na ugumu ambao unaozungumzia issue ya sijui fedha sijui nafikiri Yanga anaweza akafanikiwa kwa sababu tayari ameshachezea hapo, lakini Fei anaweza kuweka rekodi nyingine kwamba anaenda Simba na akaperform vile vile, kwa sababu ni mchezaji ambaye wengi wanatoka Yanga au Simba anaenda nje ya his team, mara nyingi wanapotea.
Okay. Yeah.
Fei katoka Yanga kaenda Azam, angalia daraja lake. Kwa hiyo inawezekana ni mchezaji ambaye anaweza kawa na kismati akaenda na Simba pia akafanya mabala makubwa.
Yes.
Kwa hiyo ungesema ni mshauri Fei mimi aende wapi? Mimi ningekwambia Fei nenda Simba.
Ende Simba.
Unafikiri Fei ndani ya moyo wake, tuachane na soko bingwa zote zilizo, yes.
Yaani kutengeneza ile rekodi ya kucheza Simba na Yanga.
Atengeneze records, okay. Lakini ukitazama moyo wa Fei, Fei anapenda timu gani? Simba na Yanga? Yaani ni shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Yanga inavyoonekana.
Imeisha.
Hiyo ni shabiki wa Yanga.
Imeisha. Imeisha hiyo.
Haimaanishi hawezi kwenda kucheza Simba.
Anaweza. Si, hii si riski. Hii riski, anakwenda kutafuta riski, lakini wanasema yale yazidi utumwa sijui.
Ah, kweli. Sema hawezi kuwa na kisununu kwamba kwa nini amenivia sasa hivi ndo anaelekea mzigo sasa hivi? Kwa nini sasa hivi? Kisununu kwa mimi nawakomesha, nawakubalia, nawafuta, afu nakwenda kuswitch kule. Nawaumiza mara mbili.
Kama hata sana.
Sema Yanga wataumia akienda Simba ile mtoto. Aya.
Lakini sasa ni vigumu kwa vile vipengele ambavyo viko kwenye mkataba. Yanga pia walipandia dau, sijui kama Simba atapandia. Sababu Yanga wanafahamu Simba anaweka milioni 600. Nakupa hizi Kampista, Yanga ameweka milioni 800.
Wewe.
Simba alimwambia kama atasaini atampa milioni 400 cash.
Hey!
Alafu 200 iliyobaki atamaliziwa msimu unaofuata.
Atamalizia. Unafuata. Kaka mpira tucheze kaka. Kaka tucheze kaka.
Lakini Yanga wamemwambia we sema unakuja lini? Yaani sema Yanga wako tayari hata leo kumpa pesa na zote cash 800 waongee kwenye akaunti yake.
Kijana mwacha yale maisha kaka.
Yanga wamepandia ujue issue. Ndio maana nakwambia Fei achomoki, yani mama yake. Na Fei alisema mimi niko radhi, viongozi wako wamekubali, akasema shida ipo kwa mama. Wakamwambia mama yako sio kazi yako. Tena usimpigie simu, usimwambie chochote. Insha mamako tunaimaliza sisi.
Kwa mama ajengewe mjengo.
Tuko tayari viongozi wote tutoke na mama Karume atoke kule, akaona napigwa magoti hadi na marais wake wa rais wastaafu waenda kumpigia magoti.
Acha bwana. Haya ndio unaniambia wewe, unajua. Huyu bwana ana mambo mengi anayajua wewe.
Hatari babu.
Kwa Fei muda na mapokezi yake yatakuwaje? Pata picha.
Hiyo hatari. Azizi anaondoka. Mzee anaondoka. Azizi anavyoimbwa sasa hivi, imagine Fei ataimbwaje?
Kazi ipo kaka. Basi tumtakie kila la heri.
Inshallah. Bwana, mimi nikupongeze ndugu yangu. Bwana sawa, David Kampista huyo amezungumza mengi na mazuri. Tumejaribu kutazama dili la Feisal Salum Feitoto kuhusishwa na klabu ya Yanga, lakini ziko taarifa takriban asilimia 90 kama 80 kujiunga na klabu hiyo ya miamba ya Dar es Salaam Tanzania. Tusubiri tu kuona milioni 800 je zinaweza kumngoa Fei kutoka klabu ya Azam FC wana lambalamba waoka mikate ya jiji matajiri wa kule Chamazi na kwenda kwenye klabu ambayo alikipiga kwa mafanikio kweli kweli Young Africans, ama wekundu Msimbazi Simba watawini hii vita, basi ni swala la muda. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Florence Lenatus. Tumezungumza mengi na mazuri akiwa na nguvu kubwa mno na kampuni bora ya Tannice. Mabingwa hawa wanazalisha na kusambaza pool nzuri bora, bomba za kisasa zinapatikana kulingana na okoto lako. Cha kufanya, fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia bidhaa bora kwa gharama nafuu mno. Itoshe kusema wailalika masalam.